Kwa sababu shule nyingi zilikuwa zinajenga fence kwa kuruhusu maduka yajengwe pembeni, alafu kila mmoja anapiga mziki wake, wengine saluni, wengine madanguro shuleni. Tukasema no, lakini tukazuia maeneo ya shule kumegwa, kumpa mtu mwingine kufanya shughuli nje na ya elimu. Kwanza hairuhusiwi mtu yote kufanya chochote. Lakini tatu, ndio tulirudisha michezo ya UMITASHUMTA mwaka 2012. Tukasema kila shule lazima iwe na viwanja vyote vya michezo: football pitch, netball court, basketball court, handball court, volleyball na riadha. Panahitaji kama ekari 5, 6, 7. Kila shule lazima iwe na viwanja. Viwanja hivi vinatumika pia na community around. Sasa wewe shule msingi ya Gangilonga umeuza eneo, alafu unajifanya umekodisha. Unakodishaje eneo la shule? Umeruhusu mtu anajenga tu, anajenga ujenzi, alafu ukumbi huo unapiga mziki shuleni. Haiwezekani, na hakuna viwanja. Lile eneo lililobaki hata uwanja wa mpira mita 100 halitoshi, na bado kuna riadha, na lazima kuwe na mita 8, lazima kuwe na bafa ya washangiliaji. Hakuna nafasi, umegawia mtu afanye biashara, na bado umeendelea tena Woilesi, sio Wosilosi. Shule gani Wosilosi? Eh? Woilosi huko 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 huko. Huko huko umegawia tena mtu, na unajua pale tuna shule mbili, hiyo Wosilosi hiyo pamoja na kuna shule za msingi mbili pale, Gangilonga ni nyingine, Lugalo, exact Lugalo. Lile eneo la viwanja wewe umempa mtu afanye, alafu anakudanganya mimi nataka kupanda maua. Hayo ndio malengo? Kwani wanafunzi wameshindwa kupanda maua? Wale wanafunzi kupanda maua ni study, jinsi ya kujifunza kupanda maua. Wewe unampa mtu aje apande maua, mwanafunzi akimaliza shule hapa anatoka na skill gani? Lile ni eneo la kuweka viwanja. Wewe umeacha, anasema kiwanja kitakuwa hiki, kiwanja kimoja shule mbili, wanachezaji. Nani alikuruhusu? Uliingia lini kazini? Wewe uliingia lini kazini? Umeteuliwa lini hapa?
Kama mkurugenzi
Wewe jibu swali langu, umeingia lini hapa?
Manispaa ya Iringa nimeingia mwezi wa 8 2010.
Ukusoma mafaili. Ungesoma mafaili ungekuta ule waraka, wala usingeruhusu. Mwenzio aliyepita Mafwele alikataa, na kamati ya shule ilikuandikia barua kutoridhika na hayo maamuzi yako. Wewe ukalazimisha, ukamkodisha mtu, tena umempa anapiga greda. Sasa bana, sikiliza, eneo la shule ya msingi sekondari haliruhusiwi kufanya shughuli nyingine yoyote zaidi ya elimu, tena shughuli yenyewe ni ya hiyo ya manispaa. Ploti hii namba 365 kwenye ramani kuu ya manispaa ni eneo la elimu, taasisi ya elimu. Wewe unaenda kujenga ukumbi. Sasa sikiliza hapa, namaliza muda mfupi ujao. Kaandike barua Gangilonga, sitisha ujenzi na ile structure itoke. Kaandike barua huku Wosilosi, Woilesie, Wilolesi na ile shule gani ile, lile eneo lile, huo mradi futilia mbali. Mimi nimeshaagiza. Nataka nione barua ulizowaandikia nakala ofisi ya Rais TAMISEMI, na naibu waziri apate barua leo leo, na ofisi ya waziri mkuu, na nipate barua leo leo. Nitakupa masaa 4 baada tu ya kumaliza uende ukaandike barua zipeleke kwa dispatch. Nataka pia uniletee copy ya dispatch. Yaani wakisha saini kupokea barua, piga photocopy, ambatisha na barua yangu, nijue kwamba umeshawapa kwa dispatch. Waondoke mara moja. Napokuja Novemba hapa nikute structure ya Gangilonga imeshatoka. Lile eneo liandaliwe kuwa eneo la viwanja vya kucheza mpira.